Upande mwingine, Madam Wema Sepetu pia amekuwa ni mmoja kati ya waigizaji ambao walisafiri kwenda Korea Kusini na waigizaji wenzake, na kwenye press conference hiyo alipata nafasi pia ya kuzungumza, na moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza Wema Sepetu ni kuhusiana na wasanii kujivalue, kujibrand, naweza kusema hivyo kwa lugha rahisi, kwa sababu amesema yeye amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wameshatokea tokea sana mpaka kwenye vibao kata, na hiyo imepelekea kushusha ile thamani yake kwenye kile ambacho anakifanya. So baada ya kutoka Korea Kusini, Wema Sepetu amesema msitegemee kabisa kumuona kwenye vibao kata wala shughuli ambazo kwake hazitakuwa na mantiki kwa namna yoyote ile. So ameamua kuibrand ile TZ Sweetheart kwa level ya juu, lakini watu wamekuwa wakikosoa pia, kama ambavyo nimekwambia huko mtandaoni, kila mmoja amekuwa na uhuru wa kuzungumza anachojisikia. So watu wameponda kile ambacho Wema Sepetu amekizungumza kwa sababu wanasema amechelewa sana. Hiki ambacho anakizungumza hapa ilibidi akifanye kabla ya kutoka Korea Kusini, lakini kwa sababu tayari ameshakifanya kwa mara kadhaa, basi amechelewa sana. So hii ni video clip ya Wema akizungumzia hilo hapo kutoka kwenye press conference ambayo alifanya na waandishi wa habari, kuzungumza namna ambavyo tasnia ya filamu hapa kwetu nchini itafaidika kwa wao kuweza kwenda Korea Kusini.
Bila kupepesa macho na kiri kusema kwamba wasanii wa Tanzania tuna mengi ya kujirekebisha na inabidi tubadilike sana. Nitasema machache na ya muhimu kabisa ambayo tunatakiwa kuyazingatia. Kiukweli wenzetu wametupita mbali mno. Yaani wamepiga hatua kubwa.